Tifa Media.
Everywhere.
Tumeweza kujenga umoja na amani katika nchi yetu, sio kwa sababu tumefaulu kujenga taifa lenye haki, bali kwa sababu wananchi wa Tanzania wameendelea kuwa na imani na matumaini ya kujenga jamii yenye haki na usawa. Wameelewa na kukubali kwamba wao wenyewe, chama na serikali, wote wanafanya jitihada moja ya kujenga jamii yenye haki, na kwamba katika jamii hiyo watu wote wanayo nafasi ya kupata maisha bora yenye kuwapa afya zaidi na usalama zaidi. Wananchi wamejifunza kukitambua chama kuwa ni chama chao na serikali kuwa ni serikali yao. Wameweza kwa uhuru kabisa kukitaka chama ama serikali ama vyote vitoe mwongozo wa jinsi ya kujipatia maendeleo au kusahihisha dhuluma waliotendewa au kuwapa msaada wakati wa shida. Kutambua huku kwa umma mzima kwamba watu wote kutoka sehemu zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wasomi na wasio wasomi, viongozi na waongozwa, watafanya kazi pamoja katika msingi wa kuheshimiana na watakuwa pamoja katika mafanikio na katika matatizo, ndiko kulikolipa taifa letu nguvu yake hiyo ya umoja na amani. Na kwa sababu hiyo tumeweza kusimama imara katika kukabiliana na uvamizi wa kijeshi au matatizo ya uchumi. Narudia basi, huu umoja wetu wa msingi unaofunika hitilafu zetu zote na hata magomvi yetu ndio uliotuwezesha kudumisha amani na utulivu katika Tanzania, ingawa kwa miaka mingi watu wetu wamekuwa katika matatizo makubwa ya uchumi. Labda niongeze kwamba huku kutambua kwa wananchi kuwa chama na serikali watafanya juhudi za pamoja kuikabili hali ngumu sana ya uchumi katika taifa letu, na wakati huo huo kusimamia ujenzi wa jamii yenye haki, ndiko kulikofanya makabidhiano ya madaraka ya dola kati ya awamu ya kwanza na awamu ya pili yakafanyika kwa amani na kwa utulivu. Ndani ya nchi na kati ya nchi mbalimbali huwezi kutenganisha amani na haki. Utulivu wa kisiasa ndani ya nchi huambatana na umma kutambua haki maana yake nini na kukubali kwa jumla kuwa juhudi zinafanyika kuitafuta haki hiyo. Wakati umefika na sisi wenyewe kujichunguza kuhusu suala hili. Watu mbalimbali na mataifa mbalimbali yana mawazo tofauti kuhusu jamii wanayoiita jamii ya haki. Dhana yao ya haki huhitilafiana kulingana na utamaduni wao na historia na mazingira mengine ya nchi yao. Na wakati wote yako mambo mengi yanayoingizwa katika dhana hiyo. Lakini ikiwa nchi inataka kuwa na amani na utulivu, jambo moja ni la lazima kabisa. Lazima nchi hiyo ikubali kanuni ya msingi ya usawa wa binadamu. Sheria zozote Zitakazotungwa lazima ziwahusu watu wote. Rasilimali zozote za nchi zitakazokuwapo lazima zipatikane kwa wote na kwa faida ya wote kulingana na mgawanyo ambao kwa jumla unakubalika kuwa ni wa haki, na mgawanyiko huo unaweza tu kubadilika kwa jinsi dhana yao ya haki inavyobadilika. Haki za uraia zitawahusu watu wote na wajibu wa uraia utawahusu watu wote, na nafasi zozote za maslahi kwa raia lazima ziwe wazi kwa watu wote. Usawa wa binadamu maana yake si usawa wa kimo au nguvu au akili na kadhalika. Wala usawa wa binadamu maana yake si kwamba watu wote watapata huduma sawa sawa kabisa na mapato sawa sawa kabisa. Maana yake ni kwamba heshima ya ubinadamu anapewa kila mmoja, na kwamba kama mtu ananyimwa heshima yake ya utu na haki zake za uraia, anayo haki na uwezo wa kudai mahakamani na kwa njia nyingine ya amani. Maana yake ni kwamba mtu hataachwa afe njaa au alale nje au aende uchi, wakati watu wengine wana vyakula zaidi, malazi zaidi na mavazi zaidi kuliko mahitaji yao. Na maana yake ni kwamba maendeleo ya uchumi ya kila mtu yatapangwa kutokana na utaratibu unaoeleweka na uliokubalika kulingana na jasho lake analolitoa katika jamii, na sio kutokana na wizi na unyonyaji. Tafsiri ya jamii ya haki ambayo Tanzania imejichagulia ni ile ile ya nchi ya kijamaa iliyofafanuliwa katika Azimio la Arusha. Kwa hivi sasa Tanzania haijawa jamii ya haki na wala si jamii ya kijamaa, lakini juhudi za chama chetu na serikali zetu za kuwapa Watanzania wote haki zaidi zimekuwa ni za dhati kabisa, na wananchi wamekubali kwamba kweli ziko juhudi za dhati za kuielekeza taifa letu katika usawa zaidi na haki zaidi. Hicho ndicho kitu kilichowafanya watu wetu wabaki katika umoja na kudumisha imani yao katika jamii yetu na kwa viongozi wao, na wameendelea na umoja katika kipindi kirefu cha matatizo makubwa sana ya uchumi kwa taifa letu na kwa wao wenyewe binafsi. Wameendelea na umoja wao ingawa wakati mwingine kumetokea utovu wa uaminifu na hata usaliti miongoni mwa baadhi ya viongozi wetu, na ingawa wakati mwingine mipango yetu mingine imeonekana kushindwa. Maana jamii yetu imekuwa ikisonga mbele hata kama ni taratibu, katika mwelekeo wa kuleta haki zaidi na usawa zaidi. Na wananchi wamewaamini viongozi wao kuwa ni wakweli katika maneno yao na vitendo vyao wanapotamka kuwa lengo lao ni kujenga jamii yenye haki kama Watanzania wanavyoifahamu. Matokeo ya imani hiyo yamekuwa ni utulivu na amani tulionayo katika nchi yetu. Lakini tangu tulipoanza kukumbwa na matatizo makubwa ya uchumi miaka 6-7 iliyopita, na baadhi ya watu wakaanza kuyatumia matatizo hayo kujipatia utajiri wa haraka haraka, mashaka yalianza. Hatua zetu za kuelekea kwenye usawa zaidi na haki zaidi na imani ya wananchi juu ya viongozi wao vilianza kutiliwa mashaka na baadhi ya watu. Kejeli siku zote zipo, na wala hakuna nchi yoyote duniani ambayo haina wakejeli. Tanzania tunao watu wanaokejeli juhudi zetu za kujenga taifa la haki na usawa. Tulikuwa nao, tunao na tutaendelea kuwa nao. Lakini katika miaka hii ya matatizo ya uchumi, idadi yao imekuwa ikiongezeka kwa haraka sana. Mawazo yanaendelea kujengeka miongoni mwa watu kwamba kati ya maneno ya viongozi na matendo yao kuna ufa unaozidi kupanuka, na uzito wa matatizo yetu na ugumu wa kuyapatia ufumbuzi wa haraka vinaendeleza mawazo hayo na mashaka hayo. Sisemi kwamba mashaka hayo na kejeli hizo vimefikia kiasi cha kuhatarisha umoja wetu na utulivu wetu. Ninalosema ni kwamba mwelekeo huo umeanza kujitokeza, na kwa bahati mbaya ushahidi wa mashaka hayo upo, japokuwa ushahidi mwingine wa kuyapinga mashaka hayo nao upo. Lakini kwa bahati mbaya nyingine, uvundo wa yai moja bovu ni mkali zaidi kuliko harufu ya mayai mengi mazima. Na wahenga wa kale wamesema, samaki moja akioza wengi huoza. Kwa mfano, viongozi waking'atuka na mara wakapata mitaji na kuanzisha shughuli za kibepari, hawavunji sheria, lakini haishangazi kama wananchi watazitilia mashaka kauli zao za zamani za kutetea ujamaa na kuanza kuuliza iliwezekanaje katika nchi ya kijamaa wakapata kwa haraka hivyo fedha zote walizohitaji kwa shughuli zao. Na hoja hiyo ndiyo inayozaa kejeli juu ya viongozi ambao bado hawajang'atuka. Kauli zao za kujenga ujamaa na usawa zitaanza kutiliwa mashaka kwa sababu ya vitendo vya viongozi waliong'atuka. Na tofauti kubwa za mapato miongoni wa watu wa Tanzania, wananchi na wageni, ukiacha watumishi wa kuazima ambao watakuwa nasi kwa muda tu, zinaanza kujitokeza. Nasema tofauti kubwa za mapato miongoni mwa Watanzania zinaanza kujitokeza. Ni kweli kwamba tofauti za mishahara kati ya watumishi wanaolipwa kiwango cha juu kabisa na wale wanaolipwa kiwango cha chini kabisa zimepunguzwa sana na zinaendelea kupunguzwa. Hatua za serikali mwaka huu za kuongeza kima cha chini cha mishahara zimepunguza tena tofauti hizo, na serikali yetu inastahili sana kupongezwa. Lakini linaloonekana zaidi machoni pa watu wenye matatizo makubwa ya uchumi kama wanayoyapata hivi sasa watu wengi waaminifu ni kule kuanza kuonekana kwa matajiri wa kweli kweli katika nchi maskini kama yetu. Kwa bahati mbaya, hali hii inazaa hofu mbili ambazo ijapokuwa hazina ushahidi thabiti, lakini si za kupuuzwa. Ya kwanza ni kwamba watu watashuku kuwa viongozi wakubwa wa chama na wa serikali Mara nyingi hutumia nafasi walizopewa kujinufaisha wenyewe.
Tifa Media.
Everywhere.